Ina matatizo. Oh, pombe inaleta musiba. Jamani, pombe inaleta ghadhabu.
Oh, pombe ina madhara, inaleta aibu, inakufanya udhalaulike, inakufanya uwe mnyonge, huwezi kufanya kazi sawa sawa, inakuchelewesha ofisini, majukumu yako yote yanakuwa ya kizembe. Pombe ina madhara, itakupunguzia heshima, itakufanya uwe mnyonge, itakufanya uwe duni, watoto wako watakudharau, mke wako atapata shida, mume wako atakuita cha wote kwa sababu ya ulevi wako. Maamuzi yako yote yatakuwa mabaya kwa sababu utatumia ufahamu sio wako. Pombe ina madhara we, jaribu kutumia ufahamu wa kimungu. Pombe itakufanya ujirahisi sana, maamuzi yako yote yatakuwa mabaya, maana utatumia ufahamu sio wako. We, pombe ina madhara oh. Ay, ngoja nikusimulie kahadithi kidogo. Twende hapa. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake uma kama nyoka, huchoma kama fila. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari. Kazi ya pombe hiyo. Au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Hey. Utasema wamenichapa, wala sikuumia, wamenipiga, wala sina habari. Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta tena. Inaleta mvuto wa kuitafuta tena na tena, ingawa inakutoa akili. Eti unalala juu ya mlingoti, ni kama eti umelala kitandani. Sikia habari yake utakapodondoka. Hayo ni madhara ya pombe. Na hiyo ni Mithali sura ya 23 kuanzia mstari wa 31 mpaka wa 35. Soma hapo uone habari yake.
Acha ulevi. Acha ulevi. Acha ulevi.
Acha ulevi.
Kila siku tunakuonya.
Acha ulevi.
Hautaki.
Acha ulevi.
Acha ulevi.
Acha ulevi.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani
Kwa mujibu wa katiba viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu Maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Hebu mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.
Sere gwimwene, sere gwimwene baba, sere gwimwene, sere gwimwene wikemo. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, mahali hapa, ni wewe tu, mahali hapa. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Baba. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, wakati huu umebaki wewe. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Kyaragwe, ni wewe tata, we tata, we tata, we tata, ni wewe tu. Sere gwimwene baba, ni wewe tu. Sere gwimwene baba, ni wewe tu. Wenda muri, ni wewe tu. Wenketi baba, ni wewe tu. Sere gwimwene baba. Paka balirwaka balisisinyagire tata, ushere gwimwene Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Sere ni mwene nonkasi wangu n'abakepanga bananditoro abakyaliki kyangu Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Abandu bosa bigutigwe asinga twaga boisi sikwagire ugwe. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe